Chombo chetu cha usafiri pendwa kabisa, lakini bodaboda unaiona ndogo ina siri za watu 999. Mimi nimesema leo nifunge safari nije kuzungumza nao kidogo, watushirikishe siri zao mbili tatu, maana vifua vyao visije vikapasuka. Bodaboda hawa kila kitu, bodaboda hawa leo watakwambia yote unayosikia huko kuhusu wao, watajielezea. Maana utasikia bodaboda na siri ya fulani, bodaboda hivi, bodaboda vile, yote leo utayasikia Mgundini. Karibu tukuhudumie. Naitwa Kamshange, injinia wa Uswahilini. Bodaboda ni moja ya usafiri wetu hasa Uswahilini, ndugu zangu. Ukitaka kwenda sehemu kwa haraka utapanda bodaboda, au ukitaka kwenda sehemu yoyote, nini unataka jamu, nini unataka msongamano na watu, uchukua bodaboda. Maana bodaboda sisi kwetu ni kama vile watu wanavyopanda ndege, ndugu zetu wazungu. Mambo poa, niambie.
Kama kawa dada, vipi? Fresh.
Hivi kwa nini bodaboda wamekuwa ni watu ambao wakizungumza tofauti kidogo huko mtaani, kwamba nyinyi mna siri nyingi sana za wanawake za watu?
Ni kweli special kulingana na mazingira yetu ya kazi jinsi tunavyozifanya. Kwa inapelekea kuonekana bodaboda ni watu ambao tunajua mambo mengi ya watu huku mitaani. Na kuja kuangalia kwa kiasi fulani, ni kweli sisi tuna mambo mengi tunahifadhi. Mambo ni mengi sana tunahifadhi.
Hebu nidokezee kidogo mambo gani? Nafahamu ni mengi, mengine hayanihusu. Basi katika hayo mengi kuna hata jambo moja tudokeze kidogo sisi tufahamu. Siri gani ambayo wewe ushawahi kuibeba ukasema jamani siri mimi nitakufa nayo, naomba tu leo niiongee. Haya, mimi nimekuja ongea.
Umenipa mtihani kwa sababu ushaniambia ni siri ambayo inatakiwa mimi nife nayo, ila mambo ni mengi. Mfano, inaweza kutokea unambeba tu piskali unampeleka guest, alafu mwisho wa siku ile kiume unauchuna ni unakausha. Na huyo piskali si mara moja mara mbili, unaweza kumbeba kwa watu ambao wewe unawapeleka unawafahamu maybe. Alafu unakuta labda wengine ni marafiki, lakini unakausha tu, ila watu wanakuwa wanazunguka humo humo.
Hebu ngoja kwanza. Kwa mfano mimi leo utanipeleka kwa Ali, kesho utanipeleka kwa Andersoni, kesho utanipeleka gesi niende kuonekana na Okta. Yaani si ndio hivyo unavyomaanisha? Na wote ni marafiki zako, Andersoni, Ali na Okta, wote rafiki zako. Na wote mimi naenda kwao, lakini wao hawajui. Wewe unajua.
Inakuwa imesimama hivyo, alafu mimi nakuwa na meza tu kwa sababu hii ni kazi. Mwisho wa siku nikianza kumwambia huyu na huyu inakuwa sio vizuri, ila special maneno matukio yanatokea kama hivyo.
Basi mtihani, hebu nielezee kwanza, kwa nini siku hizi mkiwa mmebeba kifuko cha chipsi mnaonekana yani mnatumwa, yani sio kwamba nyinyi mnaenda kula chipsi? Kwani nyinyi hamlagi chipsi, hampendi chipsi au mtihani uko vipi? Kwa sababu kuna mimi zinatembea nasema kwamba ukimwona bodaboda kafika shika chipsi, ujue katumwa, sio zake.
Ni kweli wanatudharau, lakini bodaboda chips tunakula na tunapasuka, kuna muda tunapasuka. Vitu kama chips tunakula, lakini sasa inaonekana ile ukifika mazingira labda ya kununua chips ndio ushakuwa bodaboda, lazima watu wanahisi unakuwa umetumwa, lakini sometimes tunapasuka na vichips kama hivyo, vitu vingine tunahifadhi tu, ila chips tunakula kama kawaida, maisha yanaendelea.
Mambo vipi?
Poa dada.
Mbona umetabasamu?
Nimefurahi kuhusu ulivyosema kuhusu chips, bodaboda hatuli chips. Kwa mfano wewe umeniagiza kanunulie chips za shilingi 5,000, alafu unanilipa 2,000 yangu. Nitakataa kwenda kuchukua? Lazima niende kwa maana ni sehemu ya kazi. Na nikienda kununua mimi ninakula. Kwa hiyo ni ile kudharaulika tu kwa ajili tunatumwa. Kwa hiyo mimi kwa ajili niko kazini kutumwa, sikatai kwenda. Hata sasa ukiniambia kanichukulie chips za shilingi 1,000 na mimi kuna 1,000 yangu, nitachukua ili mradi
Unarudisha 1000 yako nyumbani.
nyumbani iendelee, familia iishi, kwa sehemu ya kazi.
Sawa. Sawa, na nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja kuhusiana na nyinyi bodaboda. Mara nyingi sana wanawake tumekuwa tunasema na bodaboda wangu, na bodaboda wangu bwana, kuna mzigo wangu hapo nipeleke sehemu fulani. Hivi unalipaga kwa mwezi, unalipaga kwa sababu mimi nishawahi kumshuhudia mtu bodaboda wiki nzima hajamlipa. Bodaboda wangu bwana, tunaelewana, mnaelewanaga nini?
Kwa hiyo yale mazoea ya uteja. Hata wewe mwenyewe kama ni mpandaji wa pikipiki, lazima utakuwa na dereva wako mmoja. Kwa maana kuna wakati unakuwa huna hela. Mimi sihitaji kukuchaji. Kwa nitakupeleka, najua kuna siku utanilipa. Ndio maana unajenga mazoea bodaboda wangu, utakuwa huna hela na unahitaji usafiri. Ndio lazima utajenga uteja kwa dereva wako mmoja.
Kwanza kaka, wale wasichana ambao wanasemaga na bodaboda wangu, na bodaboda wangu na nakuta wiki nzima hajamlipa, mnalipaga kwa mwezi au mnalipaga kitu gani? Maana naonaga mnafanya kazi kwa moyo, yani mnampelekea mtu hata wiki mbili, yani bodaboda wangu tunaelewana, mnaelewanaga nini?
Especially kama yani kazi yetu kama kazi sisi tunavyoifanya, tunajenga kwanza uaminifu na mazingira ya kuwa na mteja mmoja, kwa sababu anapokuambia yeye hana, unakuwa unamuelewa. Ndio inakuwa hivyo, isipokuwa lakini kuna wengine sasa inakuwa ameaushu. Yaani wiki mbili, wiki tatu sana anakuja kama anakudharau. Lakini inakuwa sio hivyo. Yaani wewe umejenga tu mazingira ya kumwamini kuwa akipata atakupa, lakini wengine ndio hivyo, maisha yanaendelea.
Mambo.
Safi dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Bakari, mbona umepoa hivyo kuliko hujapata abiria toka asubuhi?
Ya, kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Ah, ndio ukubwa, hamna kazi rahisi. Hebu Bakari niambie, ulishawahi kudhulumiwa na mteja? Sana sana wanawake. Tuongee kwanza kwa mfano wa wanawake. Labda umeenda naye sehemu, sijui tukio gani limetokea, lakini umeshawahi kudhulumiwa na mteja?
Wapo wengi tu walionidhulumu. Kwa sababu unaweza akakwambia bwana nipeleke sehemu fulani. Kuna mtu labda yeye ndo anaenda kumlipia, ukafika labda yule mtu hayupo. Ndo kama hivyo.
Ah, ndio ile imesema kwamba unaambiwa chukua pikipiki nitalipa. Yaani baby chukua pikipiki njoo Afrikana sijui nitalipa. Ulishawahi kukutana na hiyo hali ukadhulumiwa, ukafika pale hamna baby alolipa wala nini, mnalia wote wawili?
Nishakutana nayo sana. Sana, nilikutana nayo hapa Magomeni hapa. Nimetulia siku moja akaja mtoto mzuri bana nipeleke Sinza. Nampeleka Sinza, kufika kule anambia bana utalipwa huko huko, naambia sawa. Kufika kule mtu anaingia ndani jii, naona kimya. Mpaka ndo kama hivyo akapotea.
Na wewe kwa nini ukijaingia huko ndani?
Sasa huwezi ukaingia ndo ushaambiwa usubiri nje tena, ukiingia na unapiga hesabu tena chuma unakiacha nje huko unamwachia nani? Kwa hiyo inabidi tu unakausha. Changamoto ni nyingi kama hivyo.
Hivi ili swala ambalo tunazungumzia bodaboda wetu wa Uswahilini nini makoti yao kufua mtihani, yani koti la kitambaa kama hivi, lakini ilo koti linakuja kwa kama ngozi ya ng'ombe, yani ilokauka. Kwa nini nasikia? So nasikia mwenyewe kutana nao bodaboda kama ukibao, yani hawataki kufua makoti yao. Ili kidogo linaonekana limefuliwa, lakini umefua lini mara ya mwisho?
Jana ndo nimefua.
Jana unavaaje leo limekauka saa ngapi?
Ili nakauka kwa mara moja tu. Wewe
Jamani kweli linakauka mara moja, mbona zito?
unaliona kuna uchafu gani kwani?
Haya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali.
Safi.
Mbona umekasirika kulikoni?
Sijakasirika dadangu. Kazi ngumu.
Sasa lakini ukifanya hivyo tutaogopa wateja. Wewe mtu gani umenuna kama hivyo? Tunaweza tukasema una mawazo ule ukatubwaga pale mbele ukipanda.
Hamna, sijanuna wala nini, ndo muonekano wangu.
Kunywa chai?
Bado sijanywa chai.
Sawa, utakunywa. Niambie kwanza vipi biashara inaendaje?
La, namshukuru Mungu.
Changamoto kubwa ni ipi mnayopitia kwenye hizi shughuli zenu za bodaboda?
Zipo nyingi tu.
Wewe koti lako kwanza liko wapi?
Koti langu lipo lakini bado sasa hivi. Pakati jioni jioni ndo navaa koti.
Hivi kwa mfano hii element ukishanunua, kwa mfano umenunua mwaka juzi, hii haijaharibika lakini huwa hazifai kufuliwa eh?
Zinafuliwa, lazima uifue. Kwa sababu nafua kila wiki, nafua.
Wewe yako unaifua kipindi gani? Kila wiki unazo ngapi?
Kila wiki yani.
Yaani inakauka muda gani? Mbona kama inaonekana itachelewa kukauka?
Siku moja tu inakauka hii. Siku moja tu inakauka. Kila wiki mimi nafua hii. Naifua siku ambayo naosha pikipiki nayo naifua pia.
Ah, sawa. Nielezee kuna kitu gani ambacho kilikuwa kukuta katika hii shughuli zako za bodaboda? Utokaa ukisahau unasema mambo yananikuta lakini ni biashara yangu, sina kwa kwenda.
Nyingi tu. Nishakabwa, nishapewa dawa.
Ushakabwa?
Nishaibiwa pikipiki.
Lakini unainuka unajipangusa unaenda kwenye kazi.
Naendelea mpaka hadi leo.
Hivi kwa mfano mambo kama hayo yakiwakuta mnashtaki wapi? Yaani mna chama chenu, mna viongozi wenu bodaboda au yani naomba uniambie.
Tuna viongozi na chama chetu tunazo, na polisi pia waga tunaenda.
Chama chenu kiko wapi?
Hapa si kama sisi tuna uongozi wetu.
Hapa kiongozi wenu ni nani?
Huyu hapa tuna mwenyekiti Ndoza.
Ah, sawa, ngoja nisalimie na mwenyekiti kwanza. Mwenyekiti, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako dada?
Salama za kwako.
Bwana, nashukuru za kwangu njema.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na mwenyekiti wa bodaboda kituo gani au upande upi?
Okay, kwa majina naitwa Marijani Adam au aka Ndoza, jina maarufu ambalo watu wengi wamekuwa wakilifahamu hapa sokoni kwetu Magomeni. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda umeona na bajaji maarufu kama tunaita uwa boda soma, kwa maana uwa boda soma, kwa maana waendesha bodaboda na bajaji katika soko la Magomeni hapa.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti ambaye nalihudumia karibia eneo la soko letu zima hili hapa Magomeni, na tuko hapa kwa muda mrefu tukiwa tunaendesha hizi biashara za bodaboda, na alhamdulillah tumekuwa tukifanya kama ndo shughuli zetu za msingi ambazo zimekuwa zikituendeshea kipato cha maisha yetu. Umeona, nikuambie labda watoto wanakula, familia zetu tunazihudumia kupitia hizi shughuli za bodaboda.
Ndio. Mambo?
Poa vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Kingalu Zalala.
Kingalo, hebu niambie. Nilisikia pale kuna jamaa mmoja anasema huyo staff huyo panda hapa twende. Bodaboda ina staff pia.
Kama abiria kafanya kama kuna mtu kaja umfahamu, hamna staff. Lakini kama mtu namjua, umeona, unaweza kumpeleka baadaye atakupa hela yako.
Lakini staff sinakuwa alipi?
Inategemea muda, kama kuna sehemu unaenda, kuna mtu unamfahamu, unampeleka. Umeona, unampa lift. Ndio staff yenyewe.
Aya, mikataba yenu iko vipi? Yani kwa mfano kwa sababu kazi hizi Zinaenda na mikataba vile vile pia, kwa sababu kuna bosi wengine anakuambia hivi, bwana mimi kwa siku nataka 10,000 yangu, wewe kwa siku 10,000 hujafikisha, na kweli biashara ngumu, na yeye anajua biashara ngumu. Mkataba iko vipi mikataba yenu nyinyi na mabosi zenu?
Mkataba kama hujapeleka hesabu basi mkataba umevunjika.
Lakini kabla mjapewa chombo si mnaandikishana au maneno tu?
Sawa mnaandikishana, lakini sio unafanya kazi labda miezi 3 au miezi 4 au labda miezi 10. Umeona? Kwa sababu labda mwaka mmoja. Katika mwaka mmoja umefanya kazi miezi 10. Miezi 10 ule mwezi muda wa 11 hujapeleka hela. Umevunja mkataba. Kwa mwenye chombo anachukua.
Ngoja kwanza. Haya, mambo? Tulishasalimiana, niambie. Hebu nielezee kuhusiana na mikataba yenu baina yenu nyinyi na mabosi zenu. Iko vipi?
Mikataba tunaingia, kuna mikataba aina mbili, kuna 15,000 na 10,000.
Tuzungumzie wewe mkataba wako na shilingi. Mama nyumbani anaweza akajua eh. Maana sijui kama umemdanganya mama nikaja kujikanyaga hapa. Mkataba wako wewe uko upande upi?
Kwa sasa hivi sina mkataba, ila nishawahi kufanya mkataba wa 10,000 ndani ya mwaka mmoja, kila siku nalipa 10,000.
Wa shilingi ngapi? Ilikuwaje? Sasa kama siku biashara ngumu anaelewa?
Anaelewa inatokana na biashara yenyewe. Kama siku moja, siku mbili tatu namwambia, ananielewa boss. Leo sijapata, ikifika kesho kutwa naunganisha. Ananielewa.
Haya. Bodaboda ina staff. Staff ni watu gani? Ndugu, jamaa, marafiki?
Jamaa mtu najuana naye, naweza nikamkuta njiani. Hata asiponiona nikamwambia bwana twende. Huyu ni staff, nampandisha na siwezi kumchaji.
Kwa hiyo kama mimi leo umenijua tayari naweza kuwa staff.
Inawezekana tumejuana vipi?
Sasa nimekuja tushakuwa ndugu.
Kujuana hivi hivi tu. Kama hivi tu kujuana kama ndugu, mimi nakupeleka na inategemea na safari yenyewe. Sio kila safari staff. Kwa vile wewe nakujua unaniambia bwana nipeleke Mbagala. Haina staff wa style hiyo.
Hebu kwanza wewe una staff wangapi?
Na staff kama wote, kwa sababu madereva wenzetu hawa wengine ndio wanakuja kuwa mastaff, yani wana staff. Unaweza kutana na mwamba shacha zake mabodaboda, lakini kitambo alikuwa anaendeshaga. Sasa unamkuta mjiani, lazima umrushe.
Acha.
Na sometimes anakupigia simu, bana nipeleke kazini. Sababu yeye ashastaafu, aendeshi tena bodaboda hivyo. Kwanza akiwa umpeleke ile kistafu, lakini kama ndo safari za mbali Mbagala, Mbezi, anaunga tena mafuta, so staff tu kila sehemu.
Yaani haina hasara hiyo, hamuingia hasara kweli?
Haina hasara. Unaona Mungu anajalia, unaenda unarudi, unarudi na kichwa. Kwa unakuwa ni vile vile. Sababu umeweka.
Jamani, nilikuwa najua tu kama kwenye daladala huko ndo kuna mastafu, kumbe hadi kwenye bodaboda kuna staff. Hata mimi naweza nikawa staff jamani, nipokeeni kwani simeshaniona leo au kuna uzito gani?
Unaweza kuwa staff, lakini ndio kuna safari moja moja kwanza uunge, alafu mazoea akishachanganya unakuwa staff tayari.
Hebu nielezee sasa kuna uhusiano gani kati ya singeli na bodaboda? Maana kila bodaboda utasikia tinini tiriri, yani mwendo mdundo singeli. Unakuta mtu mwingine kichwa kinamuuma anataka muonyeshe hospitali, lakini huwezi kwenda bila singeli. Singeli ndio inachochea mafuta au singeli ndio nini?
Ujana tu unawasumbua vijana.
Wewe bodaboda yako haina muziki?
Haina mziki na siwezi kuweka mziki kwenye bodaboda mimi.
Hebu niambie, singeli na bodaboda vinahusiana nini?
Kwa kweli singeli na bodaboda havihusiani, isipokuwa tu unaweza kusema kama alivyosema mwamba ujana. Yaani kuna vijana wengine wanaranduka, tunasema kuranduka. Sasa ni bodaboda wengi wa Buguruni Buguruni huko Mbagala Mbagala huko ndo michezo hiyo sana. Yaani akifika tu sehemu lazima utamjua. Mziki mkubwa, vurugu, ndala pembeni, kaifunga taa, mambo mengi. Inakuwa kama ujana tu, anapenda ile ujana ujana, miemko.
Ndala na soksi.
Ila bodaboda
Lakini sasa si ndio biashara matangazo jamani, utavutiaje mteja bila kuweka mbwembwe?
Mbwembwe za namna hiyo zinakuwa sio mbwembwe, kwa sababu kwa mara nyingi watu kama wale wanaogopa na wanayepanda ni wahuni wenzao. Mtu mstaarabu huwezi ukavaa ndala na soksi hata siku moja. Hiyo haipo. Utavaa viatu vya kuingiza vizuri ndio unaendesha bodaboda kama hivi unavyoona mdundo. Huu mdundo huu ndio unaonyesha sasa ukikaa kwenye bodaboda inakuwa ni safi kabisa, kwa sababu hata ukipata ajali inaweza ikajikinga. Lakini mtu umevaa ndala alafu utakuta mguu mmoja kaweka kama shoga hivi upande wa pili. Sasa watu wa Mbagala ndio mara nyingi ndio wanakuwa wanavaga, wanafanyaga hayo mambo mara nyingi. Sisi vijana sisi ni wastaarabu bwana. Kijiwe chetu hiki tunashukuru Mungu tuna wastaarabu wengi, na nimejaribu kuwa tunakisimamia kwa vizuri zaidi. Tukimwona mtu ananyoa nyoa nywele ovyo ovyo, umeona mara amevaa ndala na soksi, tunamwambia bwana hichi kijuo hichi bwana hakikufai, au vaa hivi kwa hivi.
Kuna lile swala lingine, yani mtu unakuta ameshuka kwenye kituo cha daladala, Kama unaenda kuchukua bodaboda au unaenda kwenye shughuli zako zingine, lakini mtu anakugombania kama vile mtu anaenda kata tiketi Ubungo. Yaani watu wanakufuata na kuambia twende dada huku, wengine ndio wanakuvuta kabisa. Mfano mzuri, mimi wakati nashuka kwenye gari na kuja hapa na mtu akasema, "Hey jamani, huyu dada anaenda hapa?" Kaja anachukua bodaboda, kani wai nusu nigonge. Unaenda twende jamani, kulikoni mtakuja kuvuta watu wengine wana pressure mkapata kesi. Hebu niambie, kwa nini mnafanya kuvuta wateja?
Hiyo utaratibu wa kazi unakuwa sio mzuri. Kuta hivyo unakuta wanapakia bila kwa zamu. Wanagombania. Kuna kupakia kwa zamu na kuna kugombania. Kwa hiyo kuta kama hivyo hapa ama hapa hamna utaratibu wa kupakia kwa zamu, tunagombania. Kwamba atakayemuona mteja ukimwahi ndio ushamchukua hivyo.
Hapa mnapakia kwa zamu au mnagombania?
Tunagombania, hamna kwa zamu hapa.
Mwenyekiti, ili swala la kugombania wateja wewe unaliafiki kweli? Ukae na vijana wako mkazungumza mkapanga zamu, kwa nini wanagombania? Kwa nini? Yani nataka kuelewa.
Hiyo ni moja ya challenge ambayo nimekuwa nimeipata hapa na nimekuwa tunafikiria ni jambo gani tutaweza kuliweka katika njia mzuri zaidi, kwa sababu kweli hauwezi ukagombania wateja mara nyingine, mara huyu amekimbia na pikipiki na anampelekea mtu mwingine kabeba vitu ambavyo vinamwagika, vinavunjika, kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Na hilo nafikiri ndugu mtangazaji tumelichukua vizuri na tumekuwa katika system mzuri, tutaliandaa katika mazingira mazuri. Wenzetu tumekuwa tukiona huko katika maeneo mengine wamekuwa wakipata shida sana. Kwa mfano kama sehemu ambazo zina vituo vya daladala, wale kweli ni changamoto kubwa. Nimeshashuhudia siku moja kuna ajali ishawahi kutokea pale, mama mmoja alikuwa amebeba mtoto akakimbilia vile vile. Baada ya kukimbilia bwana, gari ile bwana, bahati mbaya naye ikawa imetoka ghafla pale, yule mama alikuwa amebeba mtoto, alikija akakanyagwa mguu. Sasa ni tatizo yanajitokeza katika mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kwetu hapa tunajaribu kuliweka sawa sawa hilo swala ili likae katika muundo mzuri kabisa yani.